Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31 na 32 imeandikwa: kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Neno la Bwana. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako asubuhi hii. Tunakushukuru kwa kuwa umetupa neema ya kuingia nyumbani mwako, lakini kipekee sana kushiriki katika ibada hii ambapo watoto wako leo wanakwenda kuthibitisha wenyewe jinsi wanavyoifahamu na kuikubali imani ambayo walikiri wazazi wao na wadhamini wao kwa niaba yao. Leo wataweza kukiri wenyewe na kwa njia hiyo kuhakikisha kwamba wamekuwa tayari kusimama katika imani. Tunakusihi katika ibada hii uendelee kutuimarisha sote, lakini zaidi sana uwashike watoto wako hawa, ukawapokee na kuzidi kuwaongoza kwa mkono wako wenye nguvu, usiwapungukie katika jambo lolote. Simama pamoja nao na ukawafanye kuendelea kuwa mashahidi wako wa kweli, katika Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tafadhali naomba tukae. Sasa nyinyi rafiki zangu waheshimiwa sana siku ya leo, kwa kuwa nataka kusema na nyinyi, mimi naomba msimame wakati ninaposema nanyi. Mmesikiliza vizuri maneno haya niliyoyasoma? Nayarudia, niyasikilize vizuri. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Nimesoma kutoka Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 31 na 32. Maneno haya ambayo nimeyasoma ni maneno ambayo Mtume Paulo alikuwa akiliandikia kanisa la Efeso wakati anaagana nao. Amekaa pamoja nao kwa miaka mitatu, ambapo anasema sikuacha kuwaonya kwa machozi. Na anapotumia neno hili kuwaonya, halina maana ya kuwaonya tu kwamba labda walifanya makosa, lakini kuwaonya akimaanisha kuwapa maongozi, kuwapa maelekezo, kuwapa maangalizo, kuwapa mafundisho, lakini pia kuhakikisha kwamba wamemjua Mungu sawasawa ili wapate kusimama vizuri katika imani. Anapoagana nao ndipo anawaambia kesheni, kesheni, maana nimekaa pamoja nanyi kwa miaka hiyo mitatu nikiwafundisha, nikiwaonya, nikiwaongoza. Sasa mimi naondoka, sasa ni zamu yenu kuendelea na kazi. Kesheni. Na ninyi watoto wazuri mmekuwa katika darasa la mafundisho ya Kipaimara kwa miaka miwili, si ndio? Au kuna ambaye hajatimiza miaka miwili? Wote mmetimiza miaka miwili, mmekuwa darasani mkifundishwa habari ya imani, mkikumbushwa habari ya msimamo wetu kama kanisa, mkielekezwa Mambo mbalimbali ya miongozo na misimamo ya kanisa katika imani yetu kwa miaka miwili. Na hiyo ni miaka miwili ile ya darasa la kipaimara. Lakini kabla ya hapo mmekuwepo pia katika darasa la Sunday School kwa miaka kadhaa, si ndio? Na kote mlifundishwa. Sasa leo tunafikia hatima ya mafundisho yale, lakini ikiwa ndiyo mwanzo wa kwenda kuendelea kuyaweka mafundisho yale katika vitendo maishani mwenu. Mtume Paulo anawaambia kanisa la Efeso, kesheni. Na mimi ninawaambia watoto wangu wapendwa, kesheni. Neno hili kesheni halina maana kwamba msiende kulala. Mnahitaji kulala ili muendelee kukua. Lakini kesheni mioyoni mwenu. Msimame imara katika imani hiyo ambayo mmefundishwa. Msimame imara katika imani hiyo ambayo mmeikiri na mnakwenda kuikiri leo mbele ya Mungu na mbele ya wazazi wenu na mbele ya mashahidi wote walioko hapa. Kupata kipaimara maana yake ni uthibitisho kwamba sasa mko imara na mko tayari. Mngelikuwa jeshini, baada ya mafunzo ya kijeshi yanapofikia hitimisho, kila anayemaliza anapata cheo chake kwa daraja lake. Lakini kupata cheo kile sio ili akitoka aende akatambe na kuonyesha vyeo alivyo navyo. Badala yake ni kwamba sasa anaonyesha kwamba yuko tayari kwa vita, maana yeye ni askari. Na ninyi mmemaliza mafunzo yenu ya kipaimara, mmekaa darasani, mmefundishwa, na katika kufundishwa, si wakati mwingine walimu wamekuwa wakali kidogo, Hey. Kwa nini wamekuwa wakali? Nafikiri walikuwa wakali kwa sababu hawawapendi? Hapana, kwa sababu wanawapenda na wanataka mshike vizuri imani ili muwe tayari kusimama imara kama askari wa Yesu. Mnapopata kipaimara, maana yake sasa mko tayari. Kama ni askari, sasa mko tayari kwa vita. Mnakwenda mstari wa mbele kupambana, kuisimamia, kuishuhudia na kuitetea imani. Kupitia mafundisho mliyoyapata, mmejengwa na sasa mnaweza kuwa na mawazo mazuri kwa ajili ya kulijenga zaidi na kuliimarisha kanisa la Mungu. Mna utayari zaidi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Nilipokuwa nakuja kuzungumza nanyi hata kule kwenye darasa la Sunday School, wakati mwingine nimekuja nikafundisha, si ndio? Na ilipofikia sikukuu ya watoto, ile siku ya Mikaeli na watoto mwaka huu wa 2023, nikawaambia walimu wenu, sasa mwaka huu ni lazima watoto waongoze ibada wenyewe katika siku yao. Na tunawashukuru kwamba watoto mliongoza ibada vizuri sana sana. Na leo niwaambie, niliongea kwa siri na wachungaji, nikawaambia hawa watoto wanaweza kuongoza ibada vizuri wakati mwingine kuliko sisi. Sasa leo nimesema hivi kwenu, msije mkapanda vichwa. Lakini kwangu mimi na pengine kwa wazazi wenu na wadugu zenu na Wakristo wenzenu, Wanapata matumaini kwamba sasa mko tayari na hata mnaweza kulishika kanisa na kuliongoza. Na ndiyo maana ya ninyi kupata kipaimara. Sasa mnapata kipaimara leo. Kutoka hapa, katibu mkuu alipoongea hapa akasema, akawaonya wazazi kwamba kutoka hapa msiende kwenye sherehe ikawa tena sherehe mpaka ikapitiliza ikawaondolea kile mlichopata hapa. Na sisi kama kanisa, sharika huu wa kanisa kuu, tumeamua sasa kwamba hata mnapoenda huko kwenye sherehe nyumbani, tunakuja. Sawa, si mmeambiwa? Tunakuja. Inawezekana hatutaweza sisi wachungaji kufika kwenye nyumba zote, lakini wazee wa kanisa wametumwa, watafika katika sherehe zenu. Tunataka msimame imara, msimame imara. Lakini jambo lingine ambalo linawaangaliza watoto wangu wazuri, wapo wengine ambao wakiisha kupata kipaimara wanajiona wamemaliza, wamegraduate, hawaonekani tena kanisani. Jumapili wanavizia vizia, baba na mama ashaenda kanisani, wao. Simame imara katika imani. Simama imara katika imani. Mnatarajiwa kwamba mtaendelea kuwa mashahidi wema wa Kristo, mkiitangaza imani mliyoipokea na kuisimamia. Mnatazamiwa kuwa mashahidi wema sio kwa neno tu, bali kwa tendo na mienendo yenu. Lakini pia mnatazamiwa kuwa mfano mwema hata kwa Wakristo wenzenu, kwa ninyi kuwa mstari wa mbele katika kanisa la Mungu. Tunawatakia heri sana watoto wetu, tunawatakia heri sana. Leo mnapopata kipaimara na maisha yenu yote baada ya leo, Mungu awabariki, awashike, awatie nguvu, awafanikishe katika masomo yenu na awatangulie katika maisha yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mkae watoto wazuri. Wapendwa wa Kristo, watoto wetu hawa wanapata kipaimara leo. Kuanzia leo wanahesabiwa kuwa Wakristo watu wazima. Watashiriki katika huduma zote za kanisa. Watatoa mawazo yao katika mwendo mzima wa kanisa. Watakuwa ni sehemu ya kanisa linaloishi. Wanapopata kipaimara leo, nitoa mfano ule wa wanajeshi wakiishamaliza training, wamemaliza mafunzo, sasa wanapohitimishwa na kupewa vyeo vyao, kila mmoja kwa ngazi yake, wako tayari kuingia vitani. Lakini hata askari wanapokwenda vitani, pamoja na kwamba wamemaliza mafunzo yao, jeshi linapokwenda vitani, hawaendi peke yao, wanakwenda pamoja na walio juu yao. Wanakuwa na viongozi wao wanaoendelea kuwaongoza na kuwaelekeza mpaka na wao wanavyoendelea kukomaa na kupanda ngazi, mpaka na wao wanapofikia kiwango cha kuelekeza na wengine. Ninyi wazazi, wadhamini na Wakristo wote mnatazamiwa kuendelea kuwaonyesha njia hawa askari wapya wanaoingia katika jeshi. Kumbuka, kila hatua yako unayoipiga wapo askari wapya nyuma yako ambao wanaifuata. Ukipiga hatua kwenda njia iliyopotoka, wapo askari waliopo nyuma yako ambao unawapotosha. Mungu awajalie neema ili kwa namna yoyote msihusike kuwapotosha askari wake. Mungu awajalie neema ya kufanyika kuwa viongozi wema na mfano mzuri utakaowafanya hawa askari wapya waweze kukaa katika mstari ulio sahihi na jeshi letu liendelee kupata ushindi na hatimaye tuingie pamoja katika uzima wa milele. Wapendwa watoto wangu, nimalizie kwa kusema hivi kama asemavyo Mtume Paulo: basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Basi na Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, yeye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, awabariki na kuwalinda. Amen.